Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi hadithi al-qudsi, ana thalithu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar fa in khanahu kharajtu min bainihima. Kama alivyotangulia mwalimu wetu wa kwanza Sheikh Zahran ibn Salim ibn Saif Mamba Ar-Rifai Al-Azhari, kwa kushukuru na kutambua mahudhurio ya viongozi wetu wa dini yakiongozwa na mlezi wetu, mwalimu wetu, mimi rafiki yangu kaenda msalani kidogo, Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini na mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamisi Mataka, lakini pia na viongozi wa serikali mliopo nyote, yakiongozwa na waziri mbunge anayemaliza muda wake ambaye ndiye mgeni rasmi, mwana madrasa mwenzetu Ustadhi Abdallah Ibn Khamisi wa Ulega, waziri wa ujenzi na barabara. Naamini kwa uwepo wake hapa tutapata kunong'ona kidogo na si tukumbuke barabara za huku na maeneo mengine. Mungu akupe nguvu. Hatuwezi kumtaja kila mtu. Huyu MC mimi kwanza imamu wangu, ujanja wangu wote imamu mwenyewe ndio huyu, lakini pia kwenye kata yangu yeye ndio shehe wa kata. Inabidi nikubali tu, japokuwa ndio wale wale. Amenambia kuashiria, nimeona maneno hapa kaniashiria 67 al-Ankabut, awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim afabilbatili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Aya hii ukiisoma tafsiri yake kwamba ni mada B, A usikivu na utiifu ambao unaandaa safari ya jengo linaloitwa amani. Sasa mimi nizungumzie amani kwa ishara ya MC wetu Sheikh Shuaib ibn Haruna ibn Ali wa Mtawanya Ar-Rifai. Lakini nianze wapi ili tupate kukaa pale? Nianze kwa hadithi al-Qudsi niliyoisoma anifan ili tukae sawa. Ushirika upo wa kibiashara, ushirika upo kwenye vikundi, ushirika upo wa kisiasa na kadhalika na kadhalika. Na katika Uislamu mlango huo wa ushirika upo. Wakashirikiana watu pande mbili tatu na kuendelea kwenye jambo moja. Na mfano wake Ushirika wa Watanzania, Waislamu, Wakristo na wasiokuwa na dini, sote tunashirikiana kuishi na kulijenga taifa la Tanzania. Jengo hili ili lifaulu, sote tuwe nyoo zetu zinafungamana kwa maslahi ya Tanzania. Vinginevyo tutaachwa na Mungu, taifa hili litaendeshwa na shetani. Wafanyabiashara, wanasiasa, ni ombe tusimkabidhi shetani taifa la Tanzania. Na hii ni kwa maneno ya Allah aliyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu kwamba yeye Mungu siku zote atakuwa na washirika kwa masharti na vigezo. Wakivunja masharti, Mungu anaondoka, anakuja shetani. Mungu alisema ana thalithu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar fa in khanahu kharajtu min bainihima. Uwezo wa kufikiri katika dini, katika siasa, katika uchumi utaliweka taifa hili salama. Na kama hautatumika uwezo wa kufikiri, mihemko ya maslahi fulani yakasogezwa mbele, taifa tunalikosa hili. Mungu anasema mimi, Mungu anasema thalithu sharikain, ni watatu kati ya pande mbili zinazoshirikiana kwenye chochote. Wataalamu wa sheria akina Sheikh Zahrani Mama, akina Sheikh Abdallah Haruna Nyumba, wana kanuni yao, wanasema almutlaqu yuhmalu ala itlaqihi ma lam yutakhassas. Maneno yaliyoletwa huru katika sura ya itlaqi yatachukuliwa hukumu yake hivyo hivyo muda wa kuwa hayajafanyiwa takhsis. Ana thalithu sharikaini, hakusema washirika kwenye nini. Safirisha mwenyewe, washirika kwenye biashara, washirika kwenye siasa, washirika kwenye kazi. Mungu atakuwa watatu kati yao, kwa maana atawaunganisha na kuwapeleka wanakokusudia kwa sharti moja. Ili Mungu awe nanyi munaoshirikiana, sharti ni moja, ma lam yahun ahaduhuma al-akhar. Sharti ni hilo. Endapo kama hakuna mmoja kati ya hao wanaoshirikiana anayemzunguka mwenzie, anayemfanyia mwenzie khiana. Mashirika mengi fuatilieni yamekufa, sababu yake wale watu wanaoshirikiana wakuwa wa kweli. Nianzie hapo kwenye amani. Waislamu, Wakristu, kwenye ushirika wenu wa jengo la Tanzania kuweni wa kweli, shirikianeni kweli. Usitokee upande mmoja ukawa na mipango dhidi ya wengine. Taifa hili hatutabebwa na Mungu, shetani atalitawala. Kanuni, akiondoka Mungu anakuja nani? Shetani. Mungu akasema fa in khanahu, ikitokea upande mmoja umeuzunguka upande wa pili, kharatu min bainihima, mimi nawaacha. Mungu anasema siwataki, kharatu min bainihima. Wanasema Tanzania ni katika taifa tajiri, lina rasilimali nyingi. Ziko wapi? Tuna madini, tuna vitu vingi katika taifa letu ambavyo hata wazungu wanavitamani, vipo Tanzania.
Mpaka ikaonekana kuna madini hayo, hata jina lake uulizi anatoka wapi? Tanzanite. Tanzania tuna sokwe hawapo kokote, tunao sisi tu hapa. Tanzania tuna mbu hawapo kokote, tunao sisi, wanafugwa Muhimbili. Mbu hao hakuna kwingine, tunao sisi tu. Tuna vitu vingi Tanzania. Naam. Sheikh wa wilaya anasema mpaka tuna uchura ambao wengine hawana. Samaki usiseme. Mazingira mengi mazuri tunayo Tanzania, hatufaidiki nayo. Mulivokaa miguu yenu wenye Tanzania yenu hamjakaa sawa sawa. Ili Mungu akushikeni, njooni hapa. Ana thalithu sharikain ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar. Tengeneza amani kwa kuusoma mwili wako. Anzia kwenye mwili wako, na Mungu naye alianza kwenye mwili wako. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Hata katika miili yenu kuna alama za kumjua Mungu na kila kitu. Tumia mwili wako, hilo nalo unamtaka profesa. Mungu anasema afala tubsiruna, hivi hamulioni? Nenda ndani, toa nguo zote, funga milango na madirisha, angalia una viungo vingapi mpaka unatembea viungo vinashirikiana. Kuna mambo unayafanya kama viungo vyako havishirikiani, mambo hayo huwezi kufanya hata kama yananoga vipi. Ili yanoge viungo vishirikiane. Unaelewa? Hata kiwanda cha kutengeneza watu, Mwenyezi Mungu amekitengeneza kiwanda kile ili kifanye kazi sawasawa, panahitaji ushirikiano wa viungo vyako, damu yako, akili yako, mwili wako. Ikikaa sawasawa, utaona kiwanda kinatoa watu vizuri. Ukiona uelewi, hayakuhusu. Ushirikiano wa mikono yetu, tuna muda si mrefu utaletwa mchele. Ili tonge ulikamate, vidole vishirikiane na kiganja, tonge litakuja. Ushirikiano huu usomeni, ndivyo tunavyotakiwa tushirikiane katika kulijenga taifa letu. Tusipolijenga taifa letu kwa ushirikiano, tutaendelea kutamani mataifa ya wenzetu. Kumbe na sisi tulikuwa na nafasi ya kulijenga taifa letu na kulituliza, tukalithamini. Mungu alipotaka maisha ya amani, alipomleta Bwana Mtume Muhammad, hata mitume wengine, chukua mfano, alisema hawezi kuwa Muislamu wa sawasawa yoyote yule mpaka ifikie wakati jirani zake wapo katika amani, hawana wasiwasi na kinywa chake, hawana wasiwasi na viungo vyake kumdhuru. Maana yake nini? Amani tunaanza nayo mitaani kwetu. Jirani mthamini jirani. Ukitoka ndio unakwenda sasa katika kujenga sijui kata sijui, lakini onesha amani kwako. Uislamu ulipotaka amani, ilifika wakati ukasema asiende kuchumbia mmoja wenu mahala ambapo zake kafanyaje, kachumbia, ashindwe. Ndio na wewe unakwenda kubisha hodi, mwenzio hajajibiwa, unakwenda mutarogana, na kurogana ni ishara ya kuvunja amani. Mwenzio anapatana na mteja, usipeleke biashara yako, achana na hiyo feki, original hii hapa hii. Mtume kakataza asiuze mmoja wenu pale ambako mwingine anafanyaje, hii yote ni misingi ya nini? Amani. Lakini ukiangalia kabla ya kumtazama jirani na wengine kwa ujumla, Mungu alianza wewe na wazazi wako.
Fa imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, fala taqul lahuma uff. Amani inaanza kwa wazazi wako. Mzazi wako akishafikia kuwa mzee, jua linazama, muda wa futari ule, hata ile usifanye hilo, ni chanzo cha kuvuruga amani. We mtoto unaniguna mimi. Ukitoka hapo unatanuka kwenye 67 aliyoiweka shekhe wa wilaya El Ankabut, ili nikae chini, ndiyo amani yenyewe. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim afabilbatili yu'minuna wa bini'mati llahi yakfurun. Awalam yarau, anakalipa Mwenyezi Mungu istifahamu tawbih. Hivi hata macho hamuna, hamuoni? Anna Mwenyezi Mungu anasema na watu wa Maka, mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara. Usidhani maneno haya anaambiwa watu wa Maka na wechu shewakata wa Kinondoni si wapi Magomeni, peleka kwenu. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawaoni kwamba sisi tumeijalia nchi yao ya Hijaz haram imekuwa ni nchi ya amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, hali ya kuwa wenzao wananyakuliwa nchi za jirani, amani hakuna. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, hawasomi kupitia hayo. Min haulihim, Kongo sijui wapi, hali ya hewa imechafuka. Wewe unakula chipsi, unatoka nyumbani umekula ugali saa 2, saa 6 njaa inauma, unatoka wala uhitaji mtu wa kusindikiza, unakula chipsi kwa amani. Unataka uchafue hii? Allahu akibaru. Saa 10:30, 11 unakwenda msikitini alfajir. Sababu nini? Amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim. Jiulizeni wenzenu wanapata fursa hii, msiichezee. Mungu akauliza, afabilbatili yu'minuna, hivi watu hawa vipi? Mambo wa bini'mati llahi yakfurun, alafu neema ya Mwenyezi Mungu wanaichezea. Wa amma bini'mati rabbika wal aman, wal aman ni'matun min ni'ami llahi subhanahu. Amani ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu. Sheikh wa wilaya na timu yake tuwapongeze. Kuna wakati inatakiwa tuseme sana. Juzi niliwaambia pale msikitini, uzuri wa Uislamu umefundisha umakini kwenye kila jambo. Sio kwa sababu huyu ni mpangaji wako mwezi wa 3 hajalipa kodi umtukane. We mpumbavu nini? Unakaa tu mundani umechangia jengo, hujulipi kodi wala nini. Tumia lugha za kudai kweli haki yako, hajalipa kodi, unadai vipi? Rahimallahu mra'an samha idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Mtume anamuombea dua, Mungu amiminie mapenzi yake na huruma zake mja yoyote yule aliyekuwa mpole na mtaratibu. Wakati gani? Idha baa, akikaa kwenye biashara zake anauza, anatumia utulivu. Wewe unapita pita unataka nini hapa? Kama ukitaka nunua, utaki toka. Sio utaratibu wa kuuza. Uislamu hausemi hivyo. Wa idha ishtara, na hata ukienda kununua kwa mtu umeuliza kofia kiasi gani, anakuambia 50,000, kumbe umekwenda na 15,000. Du, yani kwa kofia tu unataka kujenga. Wewe unajua kanunua kiasi gani? Omba akheri, acha kutumia lugha mbovu. Ukitumia lugha nzuri utaingia katika dua ya Bwana Mtume Muhammad. Allah awamiminie mapenzi yake na rehema zake kila yule ambaye amekuwa mtaratibu na mpole anapofanya mambo yake, akiuza, akinunua. Mtume akamalizaje? Wa idha qtada, hata anapodai deni kamilika. Uta Muislamu Anaongea maneno hayafanani na mafundisho ya dini. Kweli tunadai haki Waislamu, tunadai vipi? Yaani ndio unadai haki kwa kulaani wenzio, laanatullah, ndio unadai hivyo, ndio kukufundisheni. Huu si utaratibu. Al-Islam ni dini iliyokuwa na mpangilio uliokamilika. Huwezi kukuta mahala Uislamu haujagusa. Farratna fil kitabi, hakuna baki, kila kitu kimeelezwa. Nilisema siku moja, natoa mifano ambayo watu wengine wataamka. Mifano iko mingi, natafuta mfano ambao utaamka. Sheikh Hassan, mfano wewe umeoa, kwa bahati nzuri wewe mnene sana, mrefu sana. Katika kudumisha, ukiingia ndani, ingia kwa saizi ambayo ataweza mke kama uelewe. Wewe mrefu mno, siseme nimetoa mahari, sikubali kwenda na utaratibu wa dini haupo hivyo, la dharara wala dhirara. Inaanza hata kwa mkeo. Msuli tu sikubali shekhi, kuna judo hapa. Na sheria ya dini, ukilazimisha kwa urefu wako na kwa unene wako ukabomoa nyumba, tadhman, utapelekwa kwa Sheikh Kitogo mahakamani. Hivi mnanielewa eh? Mabwana, Uislamu sio kanzu, kofia tu, sio kuswali tu, lakini pia kuhakikisha na watoa mfano wa kwanza wa amani ni Waislamu, kwa sababu dini yao tu ni nini? Kwa mfano nyinyi mamu, naamini tulikuwa hapa sote, naweza nikasema asilimia 99.9 ni watu timamu. Kuna mtu anataka uwenyekiti wa msikiti huu, lakini kabla ya kuwa mwenyekiti mitusi pale, yaani hapa watu wapumbavu wapumbavu, watu wataki hapa hapa kadha, na promosha mitusi, maneno ya hatari, alafu nyinyi ndio mna akili timamu, fika wakati wa kuchagua mnamchagua huyo. Hivi nyinyi mnanielewa? Mzee Jongo Ibrahim Ra, hivi hapa eh? Ibrahim Ra muigizaji alisemaje? Manzola banafusi la yabuki. Alisema mzee Ibrahim, manzola banafusi la yabuki, yani mandharaba nafsahu la yabki, mwenye kujipiga. Amani jamani, sisi wengine tunatukanwa kila kukicha. Katika vitu ambavyo mimi napenda kutukanwa, nakwambia ni kweli, wallahi wa billah. Inawezekana wengine hawajasikia. Weka hivyo hivyo Abedi. Napenda kweli kweli, wallahi na uhakika naenda peponi. Mitusi yote mimi naenda kunilipa thawabu siku ya kiyama. Ataderuna manil muflis. Sema munamjua nani kafilisika? Wakasema mtu ambaye hana mali nzuri, aliyefilisika ndola swala, funga, si mambo gani, kaja yule kamtukana, yule kamchukulia mkewe, basi wale wote atakiwa kuwalipa. Na tulipani hela wale kusema mke wangu na wewe nirudishie, nachukua thawabu. Asa wewe shusha mitusi kwenye comment, mimi nakusubiri. Na sinuni na sijibu matusi. Nitasema dhamana ya nchi ipo kwetu viongozi wa dini, Waislamu na Wakristo, na dhamana ipo kwetu. Tukivuruga Tanzania tujue tumewaachia watoto wetu Tanzania mbovu. Libya sasa hivi wanahangaika huko. Mtu akitaka kuwa mahali anapewa na serikali. Sasa na sisi tusikilize maneno ya ujanja ujanja, tukubali, atukubali, atukubali. Shata akilalamika wote. Wengine wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju.
Istifahamu listibadi hiyo Haiwezekani. Yaani mti umepinda pinda alafu kivuli kinyooke. Mbunge wenu akilalamika na nyote mnalana ama jimbo hilo. Mabwana, muda umekwenda. Mimi na viongozi kuanzia walimu wa madrasa, viongozi wa dini, haturuhusu tuchama kila mmoja, lakini kwa nini? Kwa amani. Meke wa katunza sisi wa tumteue tunayempenda wenyewe, kahawa wote wa kwetu tunayemtaka wenyewe. Na huyo ambaye anakuja, huyu katibu wa kadhi jamani hajatia nia. Lakini pia na nyinyi mnaogombea, nyinyi nikae chini, siwache chukuchuku. Nyinyi mnaogombea, tulindie sisi viongozi wenu wa dini.
Yule katia nia na katibu wa kadhi. Udiwani Mbagala, usimshushe hapo.
Atapata. Sheikh Zahrani Ibn Salim Ibn Saifi wa Mamba Ar-Rifai amesema wewe utawaakisi wazazi wako na walimu wako na maimamu wako vile unavyoishi. Tunaombeni hii hamu yenu ya nafasi, msiende kutukanana, kwa sababu nyie viongozi wenu wa dini ndio sisi. Mwanasheria Kilindo upo? Si ndio viongozi wenu? Mkienda kuporomosha mitusi, kwa sababu utavua kofia na kanzu.
Najua wewe una hela kama nyingi sana kuliko mimi. Maliza tuendelee na sherehe.
Lakini nakuombeni muwe watulivu, onesheni mnahitaji kura kwa maslahi ya nchi, maneno yenu yawe ya amani. Mwenyezi Mungu atawabariki. Baada ya kusema haya, niombe tusome hati kursi moja, tuwaombee hawa. Dua hii na wahusu wote waliotia nia. Yule ambaye Mungu atapokea dua yake ndio huyo huyo. Wote hapa tusome hati kursi moja. Yule ambaye dua yake hapa kiinama anatia nia hapa, Mungu akipokea ndio huyo huyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu apokee dua yetu na atuteulie mmoja katika hawa kuanzia juu kwa Mheshimiwa Rais yuko, atupe yule ambaye dua kaipokea. Mwenyezi Mungu awe ndio huyo huyo na hakuna tena mizengwe baada ya hapo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu awe ndo huyo huyo. Kila mmoja anashika kwake. Nisisahau nirudie tena kwamba hadhara hii ipo live Arkas Online TV, Mtoro TV, Babdeo Miladu, ZBC, Khidma TV, Sheikh Uthman Maalim, Ayua TV na Msewa TV. Ingia huko utaiona hadhara yetu hii.